Mimi nione hivi hivi, lakini mimi sio mzembe. Nione hivi hivi. Lakini mimi huwezi ukanichukua bila search warrant, alafu mimi mwanzo sio muoga. Mimi usinione hivi, sheria naifahamu vizuri. Yaani naijua vizuri sheria. Hairuhusiwi polisi kukukamata mpaka akwambie tatizo lako lipi, na kama una shughuli zako una uwezo wa kumwambia baadaye.
Sema mapolisi wengi sana wanatumia ubabe.
Sio ubabe, amekukuta nani? Changamoto yenu waoga. Hii nchi huru. Hii nchi huru, unaweza ukaongea chochote muda wote saa yoyote, huwezi kupangiwa. Lazima vitu vinavyotaka vitekelezwe vinatekelezwa vile vile ninavyotaka mimi. Mimi nakaa tu naleta vitu vya oh, vipi?
Ah, safi, habari. Habari yako?
Vipi hapo? Safi vipi? Unakaa tu unasimama, hatufahamiani, unakuja unasalimia watu vipi?
Hakuna shida.
Shida ipo, hatukujui. Hawa ndio wanaotekaga watu hao. Hawa watu wa kuvaa makoti makoti ndio wanakuja wanateka watu, watu wanapotea, watu ndio mnazua taharuki. We nani? Sasa tungekuwa tunatambuana sasa jamani. Mimi fulani na shida moja mbili tatu, unakuja unasimama, unacheka, tunasalimia. We nani?
Okay, sawa. Mimi naitwa Armando Kilinda.
Kwa hiyo
Mimi ni afisa wa polisi wa kituo kimoja hapo Buza. Kwa hiyo hamna shida.
Sawa. Basi tupo hapa, tumekaa kijiweni hapa mtaani kwetu hapa. Tumekaa tu, amani ipo, hamna chochote kinachoendelea. Na uzuri sisi ni vijana ambao kwanza wachakalikaji.
Basi haya, sawa, hamna shida. Maana kidogo maana hamna
Atakuwa polisi huyu.
Mbona anaonekana tu polisi?
Jinsi muonekano wake. Ila sasa pale kama ndo angesema hata anataka kulianzisha ambushi lolote, ndio ungeniona sasa hivi.
Tulia. Tulia, acha ukimapepe. Ule ulikuwa unajiona unavyokuwa unaongea hapa. Ulikuwa unajiona unavyoongea hapa kama mtoto wa kike. Unataka kuongea nini sasa?
Mimi najua sheria.
Unajua sheria ipi?
Mimi najua sheria Musa.
Wenda wewe.
Yule angesema aanze.
Toka.
Musa, unajua kama najua sheria.